Awali tulikuwa na vituo vya afya vitatu vya kutolea huduma za afya katika wilaya yote yenye kata 36. Lakini kwa upendo mkubwa aliouonesha kwa wilaya yetu, tumepokea fedha za tozo milioni 250 ambazo zimekuja kwa maelekezo ya kujenga kituo cha afya kingine. Kwa hiyo tunatoka katika vituo vitatu vya afya mpaka tunakuwa na vituo vinne vya afya.
Kwa mchana kupanda bodaboda mpaka kufika wilayani ni takriban shilingi 2000. Lakini gharama ile ile, kwa mfano mama anaanza uchungu usiku, usafiri hawezi akakufanyia bei ile ile. Kwa mfano ni saa 7, saa 6, lazima wataongeza. Hata kama mwingine atafanya 4000 mpaka 5000. Na kwa sababu mama ameshazidiwa, atatoa tu ile hela kwa ajili ya kwenda kule. Kwa uwepo huu wa kituo cha afya inarahisisha sana. Huduma zote watazipata hapa hapa kwa wakati na kila kitu kitaenda sawa.
Na huduma ambazo zitakuwa zinapatikana katika kituo hiki cha afya ni huduma ya magonjwa ya nje pamoja na huduma ya afya ya kinywa na meno. Sasa hivi tumejengewa vyumba kwa ajili ya afya ya kinywa na meno, pia huduma ya macho, matatizo ya macho, huduma za mama na mtoto zitakuwa zinatolewa katika kituo hiki, huduma za upimaji, kwa sababu fedha hizi pia zitajenga maabara kama mnavyoona hapo nje kuna maabara ambayo tayari kabisa ipo katika stage ya kumaliziwa. Kwa hiyo vipimo vyote vitakuwa vinapatikana hapa.
Kwa kweli namshukuru sana Mama Samia kwa kutusaidia hizi fedha. Tanzania ina maeneo mengi sana, lakini tunamshukuru Mungu katika maeneo hayo akaiona wilaya ya Nachingwea katika eneo hili la Namatula tukapata hii huduma. Kwa kweli tunashukuru sana sana sana, kwa sababu kuna maeneo mengi wanahitaji hii huduma, lakini kwa sisi tunashukuru sana, na naomba wananchi, na tutazidi kuwasisitiza tutunze mazingira yetu tuliopewa, maana isiwe hivi kuna watu hawajapata kabisa. Kwa hiyo naomba tutunze mazingira yetu, tushirikiane tukiambiwa jambo fulani wananchi, ili kutunza mazingira yetu.
Mama Yuko Kazini.